Naanza habari za mchana. Nashukuru mmeitika wito wetu. Sisi wanafamilia. Nianze kwa kujitambulisha. Mimi naitwa Lute Simoni Mughwai, ni wakili, ofisi yangu niko Arusha. Mimi ni mkubwa wa Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye ni mgonjwa na ambaye nadhani habari zake ndio mmezifuata leo. Niko na mwenyeji wangu Bwana Vincent Mughwai, yeye ni mhadhiri wa chuo kikuu. Nina sababu kadhaa kwa nini tumeita hii press conference. Ya kwanza ni kuwashukuru nyinyi wanahabari kwa namna ambavyo mmeendelea kutuhabarisha na kutoa habari kwa wananchi, kwa umma juu ya maendeleo ya matibabu ya Mheshimiwa Tundu. Kwa hivyo pili, naomba ni kwa niaba ya familia niweze kuwapa mrejesho juu ya hali ya Mheshimiwa Tundu. Anaendelea vizuri, anaimarika, amefanyiwa upasuaji mara kadhaa. Sasa hivi yuko vizuri. Ameanza kula, anazungumza, ameanza kula kwa njia ya kawaida. Ameanza kuzungumza vizuri. Ndugu yetu ambaye alienda kule mara ya mwisho juzi ametuletea salamu kwamba yuko sawa sawa, na jana tumezungumza na mke wake. Jambo jingine tulifanya nilivyokwenda Nairobi hiyo tarehe 9, tulikubaliana, tumefanya kikao pamoja sisi wa familia, uongozi wa Chadema pamoja na uongozi wa chama cha wanasheria Tanganyika, kwamba atakayekuwa anatoa taarifa juu ya maendeleo ya utibabu wa mheshimiwa ni Mheshimiwa Mbowe peke yake. Na kwa hivyo taarifa rasmi juu ya hali anavyoendelea nini mgonjwa ni yeye peke yake na wala sio mtu mwingine yeyote. Na tutaendelea na huo utaratibu mpaka tutakapoamua vinginevyo. Na kapiga kambi huko. Kwa hivyo kila siku anamuona mgonjwa, anajua hali yake na kadhalika. Nilikuja Dar es Salaam tangu siku ya Jumapili kwa shughuli ambazo zinahusiana na mambo yanayomhusu Mheshimiwa Tundu. Siku ya Jumatatu tulifanya kikao faragha. Mazungumzo yalikuwa mazuri. Tulikubaliana kwamba tuahirishe ili tuweze kufanya mashauriano yanayopaswa kwetu kwa upande wetu sisi na vile vile kwa upande wa nene wa Chadema ambao kweli tumekuwa nao toka mwanzo jambo hili lilipotokea mpaka sasa hivi. Tunapenda sisi tumeanza nao, sasa hivi tuko pamoja nao, tunataka vile vile tumalize pamoja nao. Jambo la pili, kama ambavyo baadhi yenu mtakuwa mmepata habari, sisi familia tulikushaandika barua serikalini kuomba kwamba kwenye jambo la uchunguzi wa huo uovu uliofanywa dhidi ya Mheshimiwa Tundu, hilo kosa la kujaribu kumuua lifanyiwe upelelezi wa kina, wa haraka na wa kitaalamu, ili hawa waovu waweze kujulikana, wakamatwe na wapelekwe kwenye mikono ya nene ya sheria. Na kwa hivyo mimi na wenzangu tulifuatilia habari ya hiyo barua. Tumeweza kumuona Mheshimiwa Waziri wa Sheria na Mambo ya Katiba jana. Tumetoka sasa hivi, ndio maana tulikuwa tumechelewa. Mchana huu tumetoka kumuona Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa serikali Kufuatilia habari ya hiyo barua yetu imefika wapi. Wametupokea vizuri, tumezungumza nao, wanaishughulikia. Leo mchana kwa mfano tulivyoenda kwa mwanasheria mkuu alituarifu kwamba ile barua tuliyomwandikia alikushaijibu. Kwa hivyo iko Arusha, nikirudi nitajua amesema nini. Kwa hivyo tutaendelea kufuatilia jambo hili la uchunguzi na mambo yanayohusu matibabu ya Mheshimiwa Tundu kwa kuenda kwa wadau wote ambao wanahusika katika shauri hili. Na hatuwezi ili tuweze kufanikiwa, sisi kama familia tunadhani hatuwezi kuidismiss, kuignore serikali. Lazima tuende nao mpaka hapo tutakapoona kwa mfano hiyo njia imefungwa. Lakini sisi kama familia tunataka jambo hili liende kwa utaratibu wa kawaida, sheria ifuatwe bila kuingiza siasa. Siasa kama itakuja ije wakati Bwana Tundu yuko barabarani anatembea, lakini katika kipindi hiki tunaangalia maslahi yake hayo mapana, ambao ni maslahi. Kwanza tuangalie habari ya afya yake, anahitajiwa kuimarika, anahitajiwa kuwa na faragha wakati anatibiwa, na vile vile mambo haya ya uchunguzi vile vile yafanyike. Katika barua ile tuliyoandika tulikuwa tumependekeza kwamba katika mazingira ya shauri hili inapaswa basi serikali kwa kupitia jeshi la polisi waweze kushirikisha wataalamu wengine wa uchunguzi kutoka nje, upande uweze kuridhika. Sasa nilisoma kwenye moja ya magazeti ikimnukuu Mheshimiwa sio Sirro, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, Mheshimiwa Mwigulu. Sijui kama aliripotiwa sawasawa, lakini kama ni sawasawa, alisema kwamba Tanzania ni nchi huru, inajitegemea na ina vyombo vyote vya kufanya uchunguzi vya upelelezi na kadhalika, ambavyo vinapaswa vifanye. Sababu kwa nini tunahitaji input ya upelelezi kutoka nje kwa mujibu wa sheria. Na sheria ambayo tumeitaja kwenye barua hiyo ni sheria ya ushirikiano katika mambo ya jinai. Sisi kweli ni huru, lakini sisi kwa maana ya Tanzania ni sehemu ya jumuiya ya kimataifa. Kwa hivyo sisi Tanzania tunashirikiana na nchi zingine. Ndio maana sisi ni wanachama wa EAC, Jumuiya ya Afrika Mashariki, wanachama wa Commonwealth, wanachama wa Umoja wa Afrika na hayo mashirika ya kimataifa, ili tunashirikiana nao ili tuweze kuimarisha uhuru wetu na maendeleo yetu na kadhalika. Kwa hiyo sio jambo ambalo tunaanza. Nani ambao wakubwa kidogo mtakumbuka mwaka 1980 liliungua na polisi katika kutafuta chanzo au sababu ya ule moto walitafuta wataalamu nje na walikuja wakafanya shughuli hiyo, ilienda vizuri, walijua sana. Ofisi za ubalozi wa Marekani hapa Dar es Salaam zilipigwa mabomu na magaidi. Serikali yetu iliomba wapelelezi kutoka Marekani, FBI, walikuja wakafanya upelelezi pamoja na polisi wa kwetu. Wale wahalifu walipatikana, walishtakiwa na sasa hivi wako jela. Kwa hivyo tutachokiomba sio kitu kigeni hata kidogo, na ndio maana sisi tunafuata huo utaratibu wa kuengage serikali. Hatupigi siasa kwenye majukwaa ya kisiasa au kwenye press unazungumza alafu unaenda nao. Tumetoka sasa hivi kwenye mamlaka husika Ya serikali na tunaheshimu na tutataka tufanye nao, tuende nao katika jambo hili pamoja. Na huku ambako tumeweza kupokelewa tumefanya mazungumzo mazuri kama ambavyo nimesema. Nimeona kwenye gazeti la leo likimnukuu Mheshimiwa IGP akizungumzia habari ya yule dereva Mheshimiwa Tundu aliyeko Nairobi
Anang'aa. Kwamba anang'aa.
Kwamba sasa usinene basi utakuja kusema kwamba arudi nchini ili aje nini ahojiwe. Sasa sisi kama familia tumeangalia, nadhani ameripotiwa sawa sawa, na kama ni sawa sawa, sisi ushauri wetu ni kwamba kwa nini polisi sasa msimfuate kule Nairobi? Kakaa kule wiki karibu tatu, mnataka arudi ili mfanye kazi yenu. Yaani kama chukue maelezo yake badala ya kusubiri tukio hili la mheshimiwa kunini kushambuliwa. Huyo dereva si naye angekuwa amenini amejeruhiwa, angekuwa amekufa. Sasa wasingefanya upelelezi kama huyo dereva ambavyo tunaambiwa hao wahalifu bado hawajakamatwa. Manake ni kwamba maisha ya huyo dereva si atakuwa vile vile yako hatarini. Kuna utaratibu wote juu ya kuhakikisha usalama wake, isije ikawa anavuka na manga pale anakuja anakatishwa pale njiani. Kwa hivyo kama watahitaji kwenda kumchukua kwa mfano, nadhani busara inaelekeza kwamba aweze kuhifadhiwa, ahifadhiwe, ahakikishiwe usalama wake, aletwe huku, achukuliwe nini maelezo yake salama, sio jela, sio mahabusu wa kitu gani, wamuhifadhi kwa sababu ni shahidi tu, kwa sababu ni shahidi tu. Kwa hivyo kusikiliza mambo haya, tunaendelea na kila kutakapokuwa na nini na haja ya kuupdate tutafanya hivyo. Sisi hatuna maslahi zaidi ya kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Tundu anapata tiba. Wale waovu waliotaka kunini kumua wanakamatwa, wanapelekwa kwenye nini, kwenye mikono ya nini ya sheria. Hatuko tayari jambo hili likafanywa siasa, wakacheza mchezo wa siasa, alafu na Tundu wanamfanya mpira wa kona, wagombanie nini mpira wa kona. Sisi tutakuwa wapi sasa? Tutakuwa washika vibendera au namna gani? We are not interested. Hatuna interest hiyo. Tunataka ndugu yetu apone, jambo lake lichunguzwe vizuri na ukweli uweze kujulikana. Yangu ni haya. Kama Vincent una jambo la kuongeza uongeze, alafu tutapokea nini maswali machache kama yatakuwa.
Nafikiri inatia wasiwasi watu wengi. Sasa hivi tunakaribia mwezi sasa hivi tangu ndugu yetu amepigwa risasi zote hizo kama mnavyojua, na ni kwa kudra ya Mwenyezi Mungu tu kwamba leo bado anapumua. Lakini mpaka leo hakuna hata mtu mmoja. Askari ni kuna watu walishikwa nafikiri sijui kesho yake au sasa tunasema mbona hili tukio linakuwa tofauti. Sasa kwa mfano siku kabla ya hilo tukio kutokea, kama mnavyojua Tundu alifanya press conference, sijui ilikuwa tarehe 18 sijui,
18 mwezi wa 8.
na akasema, na nyewe waandishi wa habari mlikuwepo, kwamba ninafuatwa, kuna watu wananifuatilia kila ninapoenda, ikiwa naenda nyumbani, naenda kazini. Akataja hata aina ya gari ambalo lilikuwa likimfuatilia.
Akataja mpaka plate number ya hilo gari. Na nakumbuka niliona hiyo clip hiyo akimuomba IGP na mkurugenzi wa mashtaka ili aweze awaambie wale vijana kwamba wafanye kazi zingine, ni vitu vya siasa, anafanya vitu ambavyo anapaswa kufanya ndani ya katiba.
Mkurugenzi wa intelligence.
Na wabunge wa upinzani kama mnavyojua kazi yao ni kufukua yale mambo ambayo yanaenda vibaya, si ndio? Dhidi ya utawala ili yarekebishwe na hatimaye labda kama inawezekana siku nyingine waweze kuchukua dola. Sasa hilo sio kosa, na alisema mimi nalipwa mshahara kuifanya. Kwa hiyo alitoa agizo kwamba hawa watu wafanye nini? Waweze kuambiwa waache na labda waweze kushikwa au nini. Watu kama hao ni labda watu wa kuanza nao. Sasa tunavyoambiwa mpaka leo hamna hata mtu mmoja aliyoshikwa, pamoja na kwamba hilo gari tunaambiwa plate number ilitajwa na gari linajulikana. Nasikia waziri alisema haijawahi kufika Dar es Salaam. Ilipata kigugumizi kidogo, kwa sababu hivi unajuaje kwamba halijawahi kufika Dar es Salaam au mmelishika Arusha? Kwa hiyo kumbe linajulikana ni la nani? Labda tuseme kitu kingine kama ndio. Lakini kulikuwa na watu wengi. Hii kama mlivyoambiwa, hii ni compound, kuna nyumba ziko gated, kuna gate pale ili kuingia kule ndani, na kwenye hizo nyumba individual houses kuna walinzi huko. Nyumba ya jirani na kakaangu anakaa Tulia Ackson, na naibu spika. Na nina imani kwamba kuna mlinzi kwenye hiyo nyumba. Wanasema kuna mlinzi ambaye ana silaha kabisa. Sasa inashangaza kwamba sasa hawa watu wote walikuwa wapi? Kwa hiyo Mbowe nafikiri alisema kwamba huyu kijana kwa experience aliyo go through, kama mimi sijui, lakini ni sio kitu kizuri ambacho anasema kwamba anaweza kaa na kwanza ana msongo wa mawazo na ana psychological, imekuwa affected psychologically. Na kama nakumbuka vizuri alisema kwamba aliko Nairobi huko, pamoja na kwamba bosi wake ndio yuko huko, na vile vile anapata treatment ya kuweza huyu ni kijana mdogo, labda niseme huyu kijana dereva wa Tundu ni kama mtoto wake, ameanza kufanya naye kazi akiwa mdogo tu. Kwa hiyo amekulia pale miaka zaidi ya 10 na kitu, 25 nasikia. Kwa hiyo ni mtoto wake, anaishi naye, analala naye, anakula naye, si ndio? Sasa haya yote yametokea, amekuwa affected. Lakini ukiondoa hilo, nitaka kusema tu gazeti Sirro anasema mbona yuko amenawiri tu, mbona anang'aa huyu mtu kweli ana matatizo. Sasa nilichokuwa nataka kusema ni kwamba hivyo ni vitu vidogo sana. Yaani kusema kwamba unasubiri mtu mmoja, zoezi limesimama, labda zoezi linaendelea, lakini sisi kama familia, kama alivyosema kaka yangu, tunaona kama vile hakuna seriousness. Wakati mtu alikuwa uwawe, mtu ambaye amekuwa na mchango mkubwa kwenye hii nchi. Sisi hatuna chama, sisi ni tunaongelea tu kama wanafamilia. Mtu ambaye amekuwa na mchango mkubwa, na tuliongea na speaker, nafikiri hatuwezi kwenda huko. Mtu ambaye amekuwa na mchango katika nchi yetu, hata kama ni upande wa pili, lakini sisi tunavyomjua ndugu yetu, lakini zoezi hilo haliendi inavyotakiwa. Kwa hiyo msisitizo tu kwamba kuna haja sasa labda ya kushirikisha wapelelezi toka nje, wako wengi tu, kwa sababu nia si njema, nia si njema. Tunataka tujue nani aliyofanya hili tukio, si ndio? Basi washirikiana na maexperts wa nje kama ambavyo walifanya kama kwenye hiyo ile bombing ya hiyo embassy yetu, ili sasa ili wapatikane, kwa sababu kwenye mitandao kuna watu wengine wanasema ni Chadema wanauana wao kwa wao, au wengine wanasema sijui ni upande wa pili. Sasa tunasema sasa ijulikane sasa, ili sasa ukweli uweze kuwa wazi. Na cha mwisho nilitaka tu nitoe shukrani labda kupitia kwenu waandishi wa habari kwa Watanzania wote ambao Kwa njia moja au nyingine wamekuwa wakimwombea ndugu yetu, sala na michango mbalimbali. Wanasema kwa hali na mali, si ndio? Kuna watu ambao wamekuwa wakisali, na bahati mbaya sana tumeambiwa hizo ibada zilikuwa zinazuiwa. Kuna watu waliprinti t-shirts wanasema pray for Tundu Lissu. Mimi nilikuwa Nairobi, nasikia watu walishikwa, ukikutwa na t-shirt hiyo unakamatwa. Sasa jamani, vitu kama hivyo vinatia wasiwasi. Kwa nini uzuie watu kumwombea mtu aliyeumizwa ili apone? Sisi tunaamini dini. Watanzania walio wengi ni waamini wa dini mbalimbali, Wakristo, Waislamu na wengine wanaamini dini za traditional beliefs. Kwa hiyo kwa kifupi nilikuwa nasema tu ni mbali sana. Naomba tu yetu, kama alivyosema kaka Alute, hali yake inaendelea kuimarika, lakini zoezi la matibabu litachukua muda. Zoezi la matibabu litachukua muda mrefu. Hivyo hizi sala zitatakiwa, tutaendelea kuomba tumuombee na tuwe na mshikamano, kwa sababu kumekuwa na Tanzania hii sasa iko very divided. Mambo ya kisiasa yame take over. Kwa hiyo ukiwa chama fulani, hata kama una nia nzuri, hata kama ni mtu mzuri tu, roho nzuri, unawekwa kwenye kundi fulani. Lakini kwa hili tukio lililotokea kwa ndugu yetu, kwa mara ya kwanza nimeona kama vile Watanzania wako pamoja. People have come together, unaona eh? Bila kujali Chadema, CCM, CUF, sijui nini. Sasa naomba, na pengine anaendelea vizuri kwa sababu ya umoja huo, kwa sababu ya sala hizo. Kwa hiyo tuombe tu, tuendelee kumwombea ndugu yetu, na sisi kama familia tunafanya every effort kuhakikisha kwamba anapata matibabu. Sasa ili swala lisiwe la kisiasa, sababu unajua kuna mambo ya kisiasa naye yanaendelea, lakini sisi concern yetu tunataka kwanza huyu ndugu yetu apone, alafu hizo siasa zitatwangwa huko mbele ya safari, si ndio? Kwa sababu siasa hazinaga kikomo. Lakini kitu kingine, wasiteki hiyo event kupoliticize, kufanya sasa kupiga siasa kutokana na hilo swala. Na nimalizie tu kwa kuwashukuru kwa kuja hapa. Poleni kwa usumbufu mliopata, maana ilikuwa tufanye hili zoezi pale lakini unaona mambo yakaa tofauti, imebidi tuje hapa. Kwa hiyo tunaruhusu maswali kidogo ili sasa baada ya hapo tuweze
Matatu.
labda zaidi kaka.
Nauliza swali moja.
Ndiyo.
Tumesikia jana kwamba anasubiriwa, wanataka yule aje huko awe yule dereva asaidie ushahidi, kutoa ushahidi wake. Subiri. Sasa mimi nilikuwa nataka nipate kama familia yenyewe, na hapo hapo wamezungumza kwamba yupo kule japo anatibiwa, lakini anasaidia kumhudumia nani bosi wake. Nyie kama familia mnamchukuliaje yule? Kwa sababu kama tukio lilivyotokea ni kwamba gari imepigwa risasi.
Sasa mwache malize.
Subirini kwanza, anajaribu kujenga hoja. Yaani tukio kama lilivyotokea, gari imepigwa risasi nyingi tu, lakini yeye hakuna hata risasi moja ambayo imempata. Je, amuoni kwamba yani kwa maana moja au nyingine anaweza akawa miongoni mwa na mpaka mnampa fursa ya kuendelea kumhudumia ndugu yenu?
Swali zuri sana. Actually tajibu alafu na kakangu naye atajibu. Kwa jinsi unajua kuna alitoa maelezo, nafikiri imeandikwa magazeti na nyinyi mnajua, na alieleza jinsi ilivyotokea. Sawa? Nafikiri mnakumbuka kwamba mimi nilivyosoma gazeti na jinsi najua atakuja kuongea na vyombo hivyo vya dola pia, lakini ni kwamba ile gari waliokuwa wanaendesha, labda ujibu.
Mimi nadhani hiyo hilo limeshajibiwa ndugu yangu. Tunasema polisi kama atachelewa kuja huku wamfuate wakachukua nini maelezo huko. Wamfuate wafanye utaratibu wa kunini wa nini utaratibu wa kumhoji, wamweke salama na kadhalika na kadhalika.
Nafikiri labda niongezee tu kwa sababu kwa mimi ninavyojua, dereva huyu ndio alikuwa anaendesha hilo gari, si ndio? Dereva huyu ndio alikuwa anaendesha hilo gari. Na kwa jinsi ilivyoripotiwa sehemu mbalimbali ni kwamba walitoka bungeni wanaenda nyumbani, mheshimiwa anaenda nyumbani kula, na wamepaki pale, Kuna gari nyingine imewafuata na imepaki pembeni pale. Mheshimiwa anataka kutoka, dereva ndo akamwambia hawa wamekuwa wakitufuata tangu kule bungeni, si ndio? Kwa pigwa toka nje.
Swali lake anauliza hivi, mna imani na huyo dereva?
Na tuna
Absolutely.
Imani na dereva kwa sababu yeye hajapigwa risasi yoyote ila.
ndio nilitaka nielezee ni
Sisi sikiliza, sisi hatujui ni nani aliyefanya huo uhalifu wa kupiga marisasi. Ni kazi ya polisi wakishirikiana na nini na upelelezi wa nje kufanya upelelezi wa kina wa kugundua ni nani kwa nyuma yao. Sawa, kwani kuna kitu gani? Kama ni mhalifu ni mhalifu, eh? Lakini ndio alikuwa
ndani ya gari.
ndani ya gari, eh? Ni manusura tu kwamba yeye amefanya nini, ametoka bila majeraha. Upelelezi ambao ndio tuna nini tunausubiri na tunataka ufanywe haraka iwezekanavyo. Kama watafanya upelelezi kwa mfano polisi haraka, alafu wakagundua kwamba na yeye ni mshukiwa, si watamshughulikia kama mshukiwa? Lakini hatuwezi kujibu swali hilo sasa hivi. Bado hajahojiwa na bado polisi hawajatuambia kama wana nini, wanamshuku. Kwa mfano sasa hivi wanasema tu aje, yani ajilete waweze kumhoji. Sisi ushauri wetu ni kwamba mfuateni kule, asije nini haraka, mfuateni kule, mchukue nini maelezo yake, and then mnaendelea na upelelezi mwingine. Swali la pili,
Kuna ishu ya gharama, naomba niulize, kuna ishu ya gharama za matibabu na mara kadhaa bunge limekuwa likieleza kwamba michango inatokana na michango ya wabunge ndio iliyokwenda na ambayo imesaidia kwa sehemu kubwa sana matibabu yake. Familia mlishinikiza kwamba aende nje, hamtaki tena atibiwe hapa nchini, hamna imani na mwenyekiti wa nchi. Hebu hili liweke wazi kwa Watanzania.
Habari ya matibabu ilikuwa ni moja ya mazungumzo tuliyofanya na Mheshimiwa Spika hiyo siku ya Jumatatu. Kama nilivyosema, tumezungumza vizuri karibu saa 4, tumezungumza mambo yote hayo na tumeahirisha, na labda sheria nani, watu ambao mmeenda shule ya sheria, kwa mujibu wa sheria namba 14 2008, mbunge ana haki ya kupata matibabu ndani na nje ya nchi pamoja na mwenza wake na watoto wasiopungua wasiozidi 4 wa chini wa umri wa miaka 18. Sasa huyu bila masharti, na huyu mheshimiwa hajapoteza hiyo haki ya kupata hayo matibabu kwa kulipiwa na nini na fedha ya umma, fedha ya walipa kodi wa nchi hii. Swali la mwisho, ndio.
Samahani, umesema mlikutana kwenye kikao na ofisi ya Bunge. Naweza tukapata dondoo ya mlichokuwa mna discuss kule?
Nimeuliza swali jingine. Nilisema kile kikao kilikuwa faragha. Tulikubaliana kwamba hatutavujisha nje kitu gani tumezungumza. Kila upande umetoa nini positions gani. Tutafanya hivyo tukishamalizana nini hayo mashirikiano. Lakini itoshe kwamba kile kikao kilienda.